Makofi kwa sababu ni hatua nzuri. Leo nina ujumbe waweza kuwa mrefu au mfupi sana. Unasema ili Mungu akupate wewe ili mgharimu damu. Ili wewe upatikane vizuri, urudi kwenye ushirika wako wa toka Edeni, ili mgharimu damu. Na damu yenyewe haifananishi na damu ya kitu kingine chochote duniani, kama vile ya wanadamu wote duniani. Damu ya wanadamu wote duniani wanasema ina DNA inafanana fanana, mke na mume na mtoto wanafanana. Lakini Yesu na Mariamu, Yesu na Yusufu hawakufanana mpaka leo na hawatafanana milele. Hujaelewa ninachosema? Damu ya Edward Musa na mimi ni sawa sawa. Yule pale muulize kama ana damu gani, muulize. Muulize aliyo karibu, wewe muulize. Muulize. Ana damu gani? Ana damu gani? Ana damu gani sasa kwambie? Eh? Oh, ndio ya kwangu. Oh, ndio. Oh, ndio ya baba. Oh, Rebeka, oh, ya baba. Joshua Musa, oh, ya baba. Agnes Musa ya baba, oh, ya baba. Oh. Lakini Mariamu na Yesu hawafanani. Ingawa walikaa kwenye tumbo umbo miezi 9 kamili akatoka, hawafanani. Wataalamu walijaribu kutafuta DNA ya Yesu na mama wakakosa. Maana shetani alianza kutafuta DNA ya Yesu iko ina matatizo, ni upate kumshtaki tena mahali alikuwa anatafuta kosa shetani. Akatafuta kosa kwenye roho zao hakupata. Akanyoosha mikono. Akasema huyu amenishinda. Sikiliza. Ili wewe upatikane uweko hapa, ili mgharimu Mungu damu. Watu wengi hawajui kwamba hakuna mwanadamu alicho, hakuna kiumbe kingine chochote kilichogharamiwa na Mungu kwa akili ya Mungu, kwa mpango wa Mungu kama mwanadamu. Ila wewe hujijui, unafanya tu pa pa pa. Lakini wewe ni wa thamani sana kwa Mungu. Unapita dhahabu. Soma Ufunuo 5:9. Ukitaka utasoma baadaye Ufunuo 5:9, lakini Petro wa kwanza 5:18, 19. Inasema tumenunua kwa damu ya thamani, haifana shilingi wala dola ya Kimarekani. Siku moja nishuhudia mtu mmoja anaombea mwili wa marehemu. Nikasema yani ningekuwa karibu ya jamaa sijui tumengemalizaje. Yani alisema na kuombea na kuhamisha hapa uingie peponi. Nikasema Yesu, hizi injili wachungaji wahukumiwa adhabu ya ajabu. Unamhamisha mtu kwenye ulevi aingia, amekufa, alikuwa analewa jana. Kwenye ibada unatoa sadaka za wafu, wamekudanganya. Ni lazima utakaswe na damu ya mwana kondoo yeye mwenyewe. Waebrania 9:10, hebu soma mstari. Waebrania 9:14, soma haraka. Waebrania 19 9:14, Waebrania. Anasema Waebrania 9:14 anasemaje? Sije mwa kisima cha uzima. Waebrania 9:14. Kweli.
Basi si zaidi ya damu ya Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa Itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Haleluya, haleluya. Hatuwezi kumwabudu Mungu kiuhalisia mpaka kwanza uhakikishe moyo wako umetakaswa na damu ya mwana kondoo. Sifa ya kanisa. Unajua sasa hivi kuna lugha ya ajabu tunakosea sana. Nafikiri maaskofu walikosesha. Viongozi wetu tangulia walisema twende kanisani. Hapa sio kanisani. Hapa ni kanisani. Adamu, hapa ni kanisani. Hapa ni kanisani, mzee, hapa ni kanisani. Wazazi wetu walitukosea. Hapa hii sio kanisa, hili ni jengo la kuabudia. Twende kanisani wapi? Yaani tuende kwa Adamu ndani wote tuingie ndani. Tutaingia kwenye moyo na. Yaani mimi niende hata msitoshi. Suza alisema mchungaji ingia ndani, nakaa wapi? Miguu yangu inakaa wapi? Kichwa chenyewe kikao humu amejaa. Kichwa tu na mwili. Twende kanisani. Hii hapa ni mahali pa kuabudia, mahali ambapo kanisa ambalo ni wewe mnakutana wenzako mliozaliwa mara ya pili, mliooshwa, mliosamehewa, mnakutana pamoja kanisani. Ili jengo tena mbinguni. Parapanda kila matofali yanabaki, madhabahu inabaki, kila kitu hapa kinabaki, kila kitu na mavio vyenu, kila kitu kinabaki, na kila kitu. Anayeondoka ni Suhuzwa, anayeondoka ni Musa aliyezaliwa mara ya pili. Huyo ndiye ambaye Yesu atakuja kumchukua. Alinigharamia gharama kubwa sana ambayo hakuna taifa linaweza kumgharamia mtu mmoja. Sasa kanisa leo hatujielewi. Unatembea na Yesu hujielewi kama uligharamiwa sana. Halafu ni wa thamani sana. Ni wa thamani kweli. Lakini hatujitambui vizuri. Tungejijua ni wa thamani, tungebeba sifa ambayo Yesu alitupa. Yesu kuna sifa moja alitupa ya ajabu sana. Ngoja nione kama kuna watu. Kuna sifa nyingi, lakini iko sifa moja tu Yesu alilipa kanisa likiwa duniani. Sikiliza. Kuna sifa moja. Masebo, Shedi na walimu wote mjiandae kunipa majibu ya swali hili. Kuna sifa moja Yesu alilipa kanisa likiwa duniani. Kuna sifa moja Yesu aliachia kanisa likiwa duniani kabla kuondoka. Ni sifa gani? Hey. Amani. Kupendana ndio sifa aliyotupa, sio? Nitoe maxi 0 0 0. Wewe sifa aliyomwachia aliye sifa, kuna sifa alikuachia ukiwa duniani baada ya kuzaliwa kutakaswa kwa mtakatifu. Kuna sifa alikuachia ipi? Nakumbuka, nafikiri unahisi ipi? Sio wa mama Masebo. Cha pili umeendaenda kidogo na karibia karibia kama 70 70 hivi. Kuna sifa, kuna kasifa kamoja ulipewa wewe peke yako na mimi peke yangu kabla kuondoka hapa. Nifanye nini? Inakuwaje nikiwa hapa? Malizia. Hey, hey, wewe amenipa amri ya kukanyaga chochote kabla kuondoka kwenda mbinguni. Sifa akanipa akakupa. Ukiwa hapa kanyaga chochote, kanyaga, takanyaga, kanyaga. Matokeo tunakanyagwa sisi. Sifa hujui. Kuna mtu mmoja aliniambia jana, akaniambia mchungaji, mimi kwa kweli mchungaji nilikuwa sijajua. Hey, Nilikuwa nasikia sikia tu kuomba omba, lakini faida ya kwenye ule mlima nimeona mimi, nikwambie mchungaji. Mke wangu alitolewa kizazi hospitali ya Muhimbili, walitoa kabisa shaba kizazi. Lakini sasa hivi tuna mtoto ana miezi 3 tulipokwenda kumtafuta Bwana. Kizazi waling'oa. Akamwambia mama uende kwanza Muhimbili baada ya miezi 3 kupata mimba, nenda kwanza. Wakaulizana ilikuweje? Yaani sifa aliyokuachia Mungu wewe na mimi kukanyaga chochote. Hatujajua kanisa kwamba tunaweza kukanyaga chochote tukaumba chochote. Hatujajua. Baba jana ameniambia mwanangu, nimechoka sana na mgongo unaniuma, mgongo unakuuma. Nikamwambia kalale sasa. Nikamwambia asubuhi, nimwambia najua mke wako alipona bila kwenda hospitali. Sasa nawe kesho lazima uwe mzima. Ukilala tu leo humu ndani na kesho nikienda iba nikirudi tu ukiniambia mgongo ole wako na mgongo wako. Safari amekuja kwa sehemu nyingine, amekuja amevaa kofia kubwa ya mzunguko hivi. Akasema, "Tai!" Wajukuu zake mpokea, akasema, "Babu leo ametia jacket kubwa na kaunda suti kubwa na kiatu safi na kofia kubwa." Wajukuu akasema, "Tu babu leo umetoa mpya." Akasema, "Hey, mi babu yenu." Amepiga pasi shati yake iko safi. Sasa wewe unavaa shati hujapiga pasi, babu anakushinda. Ujue sifa ya kuwa safi. Damu. Ufunuo 5:9 anasema Yesu akamununulia makabila kwa damu, akanunua makabila. Yesu akamnunulia makabila ye baba yake kwa damu yake mwenyewe. Na kule mbinguni, kama usipokuwa, usitegemee Musa atakuchukua kwenda mbinguni. Sitakuchukua mwanangu. Wewe, yani mimi napambana rwangu parapande kilia niende. Usifikiri nalala kanisani kwa uzembe, natafuta. Unajua mama nilipokwenda Singida nikasema, hey, hizi wiki ambazo mama yuko Singida nitamtafuta Mungu mpaka kieleweke. Nikasema amenipa likizo safi. Nikamwambia Tony Tony, kesho narudi. Akirudi kesho nafikiri kesho siji hapo usiku. Lakini leo naweza nikaja. Haleluya. Natafuta kujituni. Bwana kaniambia, waambie watoto wako wajue baada ya kutakaswa na damu ya mwana kondoo niliwapa sifa moja juu ya utawala wa giza na magonjwa na chochote kinachoweza kukuonea, una sababu ya kukikanyaga wewe mwenyewe bila mtu mwingine. Sio mara mchungaji akuombee. Yesu wa mchungaji sio Yesu wa kwako. Tunapishana wapi? Bidii tu. Unawaza waza tu, hapa siwezi. Wiki iliyopita ile kwa wamama, kaburi tulichimba hapa, halafu na sanda matanga Jumapili imalizika, siwezi. Nimeona leo angalau kidogo. Naona wamama kama umeelewa elewa lile somo. Masebo umeona kama umeelewa elewa. Niko yani nimeona. Edina anaimba sifa mpaka sauti inatoka vizuri, halafu kuna cheki miguu haitetemeki, nasema hey, naona somo sasa nimeeleweka angalau kidogo. Nazika mimi siwezi. Tulichimba kaburi hapo tukazika. Kuna watu nawasubiri hapa, nasema siwezi, siwezi. Bado Deborah siwezi. Tunasubiri vingi. Tena tena praise wapangeni wa mama kama wiki mbili tuone. Wakifeli tu hapo na tupo chini. Wawekeni kwenye mazoezi vizuri. Hata wale wazee kama wanakaa, hata wale wazee wa hapa wapigwe shikwata.
Umeimba wimbo mmoja hamjautendea haki. Sasa muona mwanamke. Leo wimbo umeimbwa na kwaya na praise ya TAG kule Mbeya Forest. Leo umeimba hapa nikaimba Joshua nikaona hakuna mwanamke anaimba, hamjautendea haki. Msiimbe kama hakuna mwanamke akupambiza. Acheni kuimba wimbo. Kama imba kana kaka kadogo. Sasa nyinyi siona mwanamke wakati mko hapa. Nyinyi mbona mna sauti majumbani? Kale kameimba kako huru safi. Nikasema unajua mimi napenda sifa takatifu safi. Ukiimba ovyo ovyo tuende na mimi. Unabadilisha, ukibadilisha pambio mara mbili hatuendani mimi na wewe. Unachanganya changanya, unavuvio hakuna. Tuletee pambio moja tu. Rabosha karaba. Tunaimba mpaka tunazama. Sio anapala pale naye, usigeuze geuze. Bwana Yesu alitununua, akatupa mamlaka, akatufanya kuwa wana kwa damu yake mwenyewe. Na damu ya Yesu ni ya thamani kuliko dola. Tukijua mamlaka, huwezi kuoniwa na chochote. Yeye akaniambia, mchungaji, ni kweli mke wangu ameshuhudia, madaktari wanashangaa. Akaniambia na sisi kanisani mchungaji, vitokea vituko kama kwa zoo. Yalikuja manyoka sita kanisani, manyoka makubwa. Po, po. Akamshia mwingine kwenye rufa, majoka sita. Yameingia kanisani yale majoka. Wazee wa kanisa sema mchungaji ona, akamwambia asiwepo wa kuogopa. Asiwepo wa kuogopa. Mwingine akaamua kuchukua kitenge akajifunika asione nyoka. Mchungaji akamwambia toa, tazama nyoka. Mwambie njoo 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 njoo. Tunayo mamlaka ya kusemesha ukageuza kama. Walipomsemesha nyoka, kafyata mkia akageuka. Umeokokaje? Umeokoka nini? Jina la EGT. Unafanya biashara kwa zoo, chuma ulete nachukua hela yako. Nimeokoka. Wokovu bado. Mchungaji, sikia. Damu ya thamani. Wakati ananiambia roho juzi, nikaimba kaka wimbo, nikaimba, nikahama, yani nilihama, nikasema hata dola zake wangekusanya dola zote, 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 wanunue hata masebo. Hawezi kununua masebo, madola yake yote yale ya Marekani nchi nzima. Ainunue hata hii, ila damu ya mwana kondoo. Damu ya thamani yenye nguvu kuliko kitu kingine chochote duniani. Ina uwezo wa ajabu sana kama ukiamini, kama ukiwa na hakika umeokoka, umezaliwa mara ya pili, umehama. Akamnunulia kisima cha uzima. Tukitambua vizuri nguvu hii, hatutaonewa. Mabinti, mimi sijaona, yani natamani kuona binti wanasema mchungaji, nataka nimtafute Mungu. Sio lazima ufunge. Nataka nimtafute Mungu mpaka nikamate. Kuna watu walikamata mashati. Unajua kuna mtu alimkamata Mungu akamwambia wewe cha ujinga wako hutoki hapa mpaka kieleweke. Baba kuna kucha. Kucha acha kucha, shauri yako. Nataka unibariki. Nataka shida yangu ikome. Sikiliza, tulishasema leteni magonjwa. Leteni, yani kama uko hapa ni mgonjwa, sema mchungaji, mimi ni mgonjwa Bwana. Hata kama ugonjwa unatisha, unatisha kwako, si kwa Mungu. Kanisa tumenunuliwa, ndio maana tuko hapa. Yesu ndiye ametuketisha hapa, sio mchungaji aliyetuleta. Yesu ametuketisha kwa gharama iliyotoka kwenye mwili wake mwenyewe. Waraka wa kwanza wa Yohana wa Petro anasema, Moja anasema kwa gharama yake mwenyewe, kwa mwili wake mwenyewe alinigharamia mimi, alinigharamia kama ili nisionewe, akaniachia na mamlaka ya kukanyaga chochote. Tunayo sifa. Hebu soma Mathayo 18, 16, 18, 19. Nakwenda kumalizia hapo.
Na kuna watu wanawaza ubwabwa hapa. Sikiliza. Soma tuone 16, 18, 19. Alafu naenda kwenda kuomba. Hamjafika tu Biblia zetu zikoje? Mathayo 16, 18, 19. Nakwambia wewe Shukrani Simoni. Nakwambia wewe Anastasia Mbunda. Nakwambia wewe Paulo Masebo, nakwambia Shoti Musa, nami nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu pia yatanyamaza. Yatanyamaza. Hey, yatanyamaza. Nyinyi mnaomba ombaji wa chumba kuja hapa. Mungu saidie mchumba, sio nisaidie, nataka leta hapa. Akusaidie wewe maskini. Wewe kilema kwamba uweze kutembea mchumba kaje. Tunaomba ombaje? Alitupa mamlaka. Akasema nitalijenga kanisa. Edmundi nakupa mamlaka, nitalijenga kanisa kupitia wewe. Kanisa sio matofali. Kanisa ni wewe, na ukishasamehewa umefanyika kuwa kanisa. Baba, Mwana, Roho wanakuja wanakaa ndani yako. Wanawake duniani wanajua wote, wanawake wote, hata mabinti. Hivi ulishawahi kuona inzi ametoa kwenye mchuzi wa moto au ugali wa moto? Mwaka gani? Inzi kabisa, inzi shi ugali wa moto atue, hajitaki. Mchuzi wa moto inzi, hata kama inzi ni munene mkubwa, hata kama itokea toilet, ndi atui kwenye mchuzi wa moto, atakufa. Sasa kwa nini kuna kitu shida? Moto ndani umepungua. Jiangalie kama moto unawaka ndani. Cheki, unawaka moto ndani. Ijumaa sikukuona kwenye mkesha hapa, moto unawaka kweli? Sikukuona Alhamisi hapa, moto unawaka kweli? Kufunga kwa shida, moto unawaka kweli? Yaani Mungu anasikia vidonda vya tumbo, mchungaji, ulinunua duka gani? Ili tumdhibitishe Mungu. Yako magonjwa yako ya kwenda hospitali sawa, naweza kwenda hospitali sawa, lakini kuna magonjwa ambayo lazima Mungu aingilie kati. Nikutana na watu watatu ambao wake zao walitoa kizazi na mmoja alizaa mapacha baada ya kutoa kizazi. Lakini akazaa mapacha, kizazi kimetoka. Usicheze na uwezo wa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu haifaniki. Yaani nguvu ya Mungu inaweza ikaumba chochote mahali kwa wakati wowote popote, kama moyo wako uko sawa sawa. Na ndugu yetu hapa ameambia mchungaji, Mungu akimpa mama mtoto natengeneza vitu fulani fulani kanisani, sitaki kuvisema. Na mimi nikasema kupitia hivyo hivyo ulivyosema, ngoja sasa tuone. Sasa amesema Mungu akibeba tu mimba mke wangu kuna vitu moja mbili, hapo hapo. Na mimi, we Mungu sina macho, ole wako zisije, ole ole ole, ushindwe kuuma nisivione kwa macho. Mtu akiweka nadhiri, Mungu anaheshimu nadhiri, usifanye mchezo. Nadhiri, ogopa. Kuna jamaa mmoja anambia akasema, mchungaji, Mungu akinisaidia kwa mimba nitawasaidia kununua pale. Nikasema subiri tuone. Nikasema Mungu kile kiwanja nakitaka, yule amesema na hela, lete ile hela hizo. Tato pita. Leo kanaendesha na baskeli. Shikamoo babu, kanaendesha na baskeli, kana kwenda shuleni. Kalitoka hapa. Tunaye Mungu. Tatizo ni wewe uamini. Kalete wagonjwa wabaya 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 wabaya. Wale wanameuza. Wewe Muhimbili, mbona watu wagonjwa Muhimbili unakaa kama Muhimbili, unakaa tu Muhimbili. Alafu wewe uko Muhimbili uleta hata mtu mmoja. Jumapili unakaa tu Muhimbili kama nesi wanafanya kazi gani Muhimbili? Huyu aliyeoza anakaribia kufa, mbie twende kanisani kwetu.
Utatoka mzima, twende amen, twende amen. Akifika hapa sio wewe, sio mimi, Yesu anafanya. Watu yuko Mungu, haleluya. Ukiona matukio makubwa, hatua kiimani inaongezeka moyoni. Ananitia wivu kweli, anasema mchungaji, Mungu akinipa mtoto nitafanya moja mbili. Nasema subiri sasa. Sasa sisubiri kile alichosema. Alisema sadaka kule kwenda Mnenera natoa ndoo mimi. Ndoo zimekuja jana. Wakati naomba zitakuja ndoo hapa. Alileta jana mwenzenu, aliahidi ndoo na ameleta jana. Sasa ole wake Mungu asimpe mtoto mke wake, uone. Wewe Mungu una masikio kweli? Hey, vipi? Una maana ukoona niliona vipi? Hatukuachi. Hey, hatupenda kama akasema wewe kuche kusiche mtoto nataka unibariki. Na Mungu, unasikia usingizi. Uko sio kuomba, unaomba mpaka unang'ang'ania. Kamata suruali mpaka kinaeleweka. Yakobo akasema, hey, kulikuwa na mieleka mizuri. Sio kale napiga ngumi Dar es Salaam, kupiga ngumi kulikuwa na ngumi bwana, mieleka ya Yakobo na malaika kuliko bado mieleka kuna kucha. Usiponibariki usikuachii. Unaona siku moja Mungu nipe mume, hey. Alafu nakaa tu hapa nisumbua sumbua tu mchungaji, mchungaji. Nataka kuona watu wanakuja wanatoka Dodoma, toka Tanga. Unaoa. Ukiwa unazaa magonjwa kwa heri, kwa sababu Yesu ametugharamia akatupa mamlaka. Okay, lete ndoo zile pale tuombe. Simama kwa miguu yako, nimemaliza. Lete zile ndoo za kwenda Mnenera. Alafu baba na mama mmoja hapa. Ya thamani, ya thamani, ya thamani